Demu wa Facebook, kwani mulienda wapi? Oh my goodness guys, this is too much for Demu wa Facebook guys. We watu wenye walikuwa wanamfightia Demu wa Facebook sijui walienda wapi. Yani mambo imebadilika saizi, Demu wa Facebook anatukanwa live live, eh? Na hakuna kitu mtafanya. So sikizeni hapa. Hii ni video yenye Demu wa Facebook alipost akiwa na Adequate Safaris, alikuwa ametravel Mombasa na akaweka video yake pale, anaonekana anafurahia. Guys, saa hizi Mombasa kuna jua, kuna jua kali sana, hata kama we ni mweupe my friend, eh? Nakwambia hii jua ikikuchoma, yani ngozi yako ina change, inakuwa black. So kuna comment section hapa, watu pale wako na a lot of hatred for Demu wa Facebook, na nimeangalia nikasema we, kwani watu, oh my God guys, achani tusiendelee sana, achani tufike moja kwa moja mpaka kwa comment section tuone maoni ya watu. So kuna mmoja hapa anasema ati sura kama viatu vya wanajeshi. Oh my God, hiyo ni matusi kwa Demu wa Facebook. Aha, mwingine anasema ati eti pesa inaweza change mtu wapi? Sura baya ni mbaya tu. Huyu anasema naye sura baya ni mbaya tu. Mhm. Unajua Demu wa Facebook hakuwa anauliza sura ingine. Sura ni ile ile tu yake yenye alizaliwa nayo. Na hakuwa anauliza sura ingine. I have never heard Demu wa Facebook asking sura ingine. Hajawahi, hajawahi. Sikizeni sasa, huyu mwingine anasema ati kwani kuna filter ya black? Anauliza kwani kuna filter ya black? Kwani we hujaiona mtu mweusi? Ewe tunakuona we ni mzungu. Hujaiona mtu mweusi? Mzungu, habari yako mzungu? Hope uko poa mzungu. Aha, kuna mwingine hapa anasema wivu na njaa na umaskini zitamaliza watu huku nje. Go go gar. Hey, Demu wa Facebook, just go go and go. Haka nako kamechapa, kwani ni warrior. Oh my God. Demu wa Facebook amechapa wapi? Hiyo ni sura yake watu wangu. Ha? Yeye hatumii zile mafilter zenye huwa mnatumia mafilter na wewe wenyewe. Na huyu kwanza ni mwanaume, imagine anajiita Gitau. Hmm? Hey, jamani, si watu wako na wivu huku nje. Mwingine anasema why are people so mean? Comment section, it's cost nothing to be kind. Eh. Aha, mwingine anasema imagine kuchukia mtu hakujui. Imagine. Yani mtu hakuna kitu amekuomba, eh? Hajalala na baba yako. Bona, oh my goodness. Bona umchukie, bona umchukie, eh? Ati afadhali Facebook wa TikTok mna michambo sana. Mnachamba mtu, mnachamba mtu for nothing. Mbona Demu wa Facebook wameufanyia nini? Si ati hapa ni usherati anafanya ama amelala na bwana ya mtu hapa. Lakini mtu tu anakuja tu out of nowhere anakuja anaanza kumtukana. Aha, mwingine anasema I did a research and looked into profile of the most bitter haters and I understand. Hey, utaelewa tu, utaelewa. Hizi profile nakwambia zinasema kila kitu kwa mtu. Eh? Watu wengine wanaongea tu hapo na hata imagine hata hawajawahi enda hata ka vacation hata kamoja. Mm? Hata hapo kwao anaombanga 20 bob, anaomba makanga wapo kwao Rift aende, na unamuona hapa anatukana Demu wa Facebook. Demu wa Facebook ni brand, eh? Amelipwa kukuja na Adequate Safaris moja kwa moja mpaka Mombasa, I enjoy maisha. Mm? Aki si watu mna maneno. Huyu dem shwari, kwani aliwakosea nini? Aliwakosea nini? Imagine amewafanyia nini? Mm? Ate Darin, we hata kama hupendi mtu don't troll, don't troll, okay? Why so much hatred? Kwa nini? Why ni ya nini hii hatred? Eh? Amewafanyia nini? Huyu akienda bila filter utakimbia eti ni chizi ya 1907. Oh my God. Hmm? Oh my God. Nimeshindwa harufu ya masusu hapa TikTok inatoka wapi? Kumbe guy. Imagine ni mwanaume anajiita papa. Oh my goodness. Yeah. Shiaro Queen, I love you. Anamwambia baby. Mm. Mwingine anasema let me ask you people, is that a biker really ama mimi ndio sijui biker? This is not a biker. Sasa shida yako na biker ni nini? Eh? Kwani ulikuwa unataka akuje na innerwear zako? Ulikuwa unataka vae your toned innerwears? Shame on you. Hata akienda uchi, si mwili ni yake. Inakusumbua nini? Eh? Akisikia atavaa kinyasa, ah? Shida yako ni nini? Mwanaume na anajiita chui.
Sura baya. Normalize visiting profiles of the people who insult or comment negative. You will never take what they say to heart. Hey, watu wengine wenye wanatukanana hata hawana life. Ni takataka tu. Mwingine anasema mnataka mtu akipata pesa abreach ama. Na tena akibreach mnasema amebreach. Haka nako hukua roho safi. God akubless baby. Amen, amen. Pesa ilishida kuosha huyu. Ati huyu na yeye anasema ati pesa kumbe bila Obinna content inapotea. Oh my God. Uko na mapaja kama ya paka. Oh my. And guys, let me tell you. Kwani hao wanaume walienda kwa DM ya demu wa Facebook wakamuomba akakataa? 'Cause wengi hapa ni wanaume, eh? Ati uko na mapaja kama ya paka. Omogene. Ni mwanaume. Mwingine anasema Obinna alikula hii mali. Anauliza ati Obinna kweli alikula hii mali? Kwani ulikuwa unataka akule nini? Eh? Acha nisikutukane. Obinna ameamua kurudisha penye alikutoa. Ati Obinna ameamua kumrudisha mali alimtoa. Huyu ndio pesa ilikataa kuosha. Kienyeji ni kienyeji tu. Acheni tu akae kienyeji. Unajua hiyo life ndio anapenda. Ungekuwa na do wewe, ungekuwa kienyeji sana. Sasa sura imekataa hata kama ako na do. Oh my God. Ati angechange meno kwanza ndio apost. Guy, sura mbaya. Oh my God. Hao watu wametumwa nini? Hawa watu wametumwa ama nini? Guys, I think hawa watu wametumwa. For sure, this is too much hatred for Demu wa Facebook. Amewafanyia nini? Amewafanyia nini? Mwingine anasema warai ukidinya huyu dem utadunga mpaka utalia. Jehova Ngai. Wengine tu hapa wanamkura na akili. Muache kutusi huyu mrembo. She deserve love. Oh my God. Any negative agents towards anyone, always know. Aha. We wanaume, comment section be nice. Why all that hatred? Oh my God. Imagine. Wengi ni wanaume. Nime notice hiyo kitu. Mimi hata sikuwa like nimeona, lakini nime notice wengi sana hapa ni wanaume wako na that hatred. Nashangaa mnatusi mtu ni kama alijiuba jamani. Sura inaendana na miguu. Si ndio? Kwani unataka iendane na wapi? Eh? Si mumwache tu, unataka iendane na wapi? Sura ni yake. Eh? Okay, so black is beauty. Shindwe, meno chafu. Oh my goodness. Oh my goodness, guys, this is too much. I don't think Demu wa Facebook deserve this. Huyu msichana anakuanga roho safi kuongea ukweli. Huyu msichana ni roho safi. Mbona mnamtukana hivyo? Ati sura kama ya statue. Oh my God. Dedan Kimathi. Oh my God. Bona all this hatred for sure. Ai? Kwani Demu wa Facebook wamefanya nini? Unajua mimi niko hapa nashangaa. Why? Ati bona meno ya yellow na uko na pesa. Oh my goodness. Oga removing the biker ndio afinye. Watu wako na confidence huku nje. Guy, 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 guy. Wa men. Tafadhali we demu wa Facebook ulichapa kwani ujui? Ayayayaya, unakaa kunuka mdomo vibaya sana. Umevaa kinyasa. Guy. All these are men. Mulisema tall, black and handsome. Mtu yeyote huchukia demu wa Facebook ni mchawi kabisa. Black is beautiful. Lakini wewe jo. All these are men. Rudisheni meno ndani. Guy. Kweli wewe ni type ya Obinna kamama. Imagine hao ni wana, na ukiona venye wanakaa. Oh my goodness. Oh my goodness. Eh? Guys, I wish nitapata hizi mapicha niwaekee. Ate mshamba Pro Max. Guy. Hata si Pro Max ni Pro Max. Sugua meno kwenda huko. All these are men. Oh my goodness. Mbona upost picha kama hii ama acha tu. Sasa ulikuwa unataka apost nini? Ulikuwa unataka apost nini? Apost baba yako? Uko sawa, shida yako ni kudhani we ni mrembo. Hiyo ni tights inakaa mbao ya oh my.
Imagine all these guys, more than 100 comment ni negative. Kwani kunaenda aje? Oh my God, guys, this is too much. Kube ni mweupe. Umevaria baika, si ndio? Oh my goodness, but Demu wa Facebook, just know Mungu ako pamoja na wewe. Unaona, the more watu wanakuhate, the more Mungu anakuinua. Don't give up. Lakini let me tell you guys, mimi kuna kitu moja nimesoma na Demu wa Facebook. Tafadhali, unaona watu wakikuja kwa life yako, hata wajaribu kukupush aje uchange life yako kutoka kwa ile life yenye unakaa, usiwahi. Okay? Saizi Demu wa Facebook anaenda after watu kumuonyesha mapenzi, saizi ndio hao watu wanamtukana. So kitu ya kwanza, Demu wa Facebook alifanya makosa sana. Okay, mamake alisaidia kana wakapata nyumba. But ile time alikuwa anafanya ile progress, heri angenyamaza. Heri angenyamaza kabisa. Ile time life yake itakuja kukua stable kabisa, saa hizo aambie watu mambo yenye amefanya. Time yenye atajua hakuna mtu anaweza mpull down. Lakini saa hizi, yani bado alikuwa one year ana trade na one year watu wanampatia love, na ikienda tu one year inaenda kuisha hivi, ndio hiyo hatred imekuja. My friend, don't let, kama uko kwa social media, don't let people know your success. Ukikuwa tu na success hivi, watu wamekuona ukiwa maskini, ulezi tu at once, Mungu akubariki. Kutoka hapo au watu watakuwa wanakuchukia, hawatakupenda tena. It's very sad. It's very, very sad.